Yatupasa suali kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binaa utaipata kwa himma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Baad, ndugu zangu, karibuni tena kukaribisheni katika channel yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Mimi cha kuomba tu ni kwamba uzidi kusubscribe. Kama wewe bado huja subscribe ni mgeni, basi na kuomba insha Allah weza kufanya hivyo. Bofya maandishi mekundu hapo, lakini kucomment jambo muhimu, kushare pia kadhalika. Kufanya hivyo ni nyenzo ya kuweza kufikia katika yale ambayo tunayohitaji kuyapata insha Allah. Lakini pia ni kunipa moyo ili kuzidi kutoa vitu ambavyo konki na yale ambayo insha Allah Allah aliyotuwezesha kuyafanya na kuyapata. Bila kuchelewa, ni kwamba leo darasa letu insha Allah ni jinsi ya kumuona mwizi live kabisa bila ya chenga. Nataka nikupe hii, subhanallah, uifanye kisha utaona maajabu. Nafikiri hiyo tarasimu kama unavyoiona ni rasimu ya ajabu sana katika jambo hilo. Lakini sio hivyo tu, hata mambo mengine unaweza ukaitumia pia katika namna hii ambayo nitakayokuelekeza, katika jinsi ya kuweza kumuona mwizi live. Utamuonaje? Bila shaka una shauku ya kutaka kujua namna gani utamuona huyo mwizi sasa, na wakati kashaiba, kashaondoka tayari, kashapotea, wala haonekani. Sasa sikiliza, vipo vioo au kamera, system kamera zile ambazo huwa zinawekwa katika majumba, sehemu za mabiashara makubwa, mabenki na masehemu kadha wa kadha. Lakini hii hapa sasa ni zaidi ya hicho unachofikiria wewe. Sikiliza upate mapito yake jinsi gani utafanya. Ndio mwizi amekuja kukuibia au amekuja kuiba kitu fulani na wala humjui. Hakika hii ukiiweza ndugu yangu utakula bata sana biidhnillah. Mi natoa baadhi ya vitu na ninakupa kwa sababu kwanza ni sehemu ya sadaka na ilmu haifichwi. Khairukum man taallama wa allama, mbora yule aliyejua jambo lakini akalifundisha na akalielekeza. Hii jambo la khair litakuokoa wewe, litakusaidia wewe katika mambo kadha wa kadha. Masomo haya yawezi nimeyatoatoa sana, lakini hii niseme ni mwisho wa matatizo yote. Maana yake hiyo sio kwa mwizi tu au mtu yoyote yule ambaye majuhuli. Ukitaka umuone basi utafanya hii njia ninayokupa hii insha Allah. Jitahidi sana uiweze hii, wallahi utashangaa. Kwa mfano mtu majuhuli ni mtu ambaye hayupo, labda haonekani, kwa namna moja au nyingine yuko mbali sana, anatafutwa, nataka kujua kwamba yuko hai au amekufa. Hii utamuona live ndugu yangu. Subhanallah, hii nakupa ni kitu ambayo utajionea. Kwanza kabisa utaswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizo utaziswali wakati gani? Kabla ya kulala. Na katika kila rakaa utasema ya Khabir, ya Mubin, ya Allah, ya Dhahir, ya Allah. Kwa hiyo utakuwa ni mwenye kutamka majina ya Khabir, ya Amin, ya Mubin, ya Allah, ya Dhahir, ya Allah kwa idadi ya mara 33 katika sijda, kila katika sijda. Kwa hiyo rakaa mbili zote utakuwa umetamka mara majina utakuwa umeyatamka mara 66. Yani raka ya kwanza katika sijda nini unatamka ya Dhahir, ya Mubin, ya Khabir, ya Mubin, ya Allah, ya Dhahir, ya Allah mara moja kila raka, subhanallah, mara 33. Raka ya pili kadhalika hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa idadi ya raka zote utakuwa umetamka mara 66. Sasa 66 hiyo, hii ni namba 66. Maana yake hii ni jina la Allah tabaraka wa taala, Allah. Kivipi? Ile alifu ni namba 1 na zile lamu mbili, kila lamu 30 inakuwa 30 mara 2 60, na ile moja 61, na ile he Allahu, he ina uzito namba 5, changanya na ile moja inakuwa 6, na zile 60 30 mara 2 inakuwa 66. Basi baada ya hapo tayari ukishamaliza swala tu Utaandika huu wafku kwa zafarani katika karatasi leupe kabisa. Kisha ukishamaliza tayari, unaichukua hii karatasi unaiweka katika mkono wako wa kulia, yani unaishika unaikamata kwa mkono wako wa kulia, kisha unaingiza hii karatasi katika mdomo wako. Maana yake kama unaingiza mdomoni. Ukishaingiza mdomoni, unamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara tatu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Yani kwa hiyo ukamilifu wa swala ya Mtume hiyo, utafanya hivyo mara tatu. Wakati huo karatasi ile iko mdomoni. Kabla hujaitema huku unasema ya khabir, baada ya kumswalia Mtume, ya khabir ikhbirni an kadha. Maana yake ya khabir, ewe mtambuzi wa majambo, ikhbirni an kadha, nihabarishe mimi kuhusiana na jambo kadha. Unataja sasa hiyo haja hapo, labda nidhihirishie mimi, nihabarishe mimi kutokana na habari za mwizi huyo, unaona fulani nataka nimuone. Unataja hiyo haja yako. Ya mubin bayin li kadha, shafika ya mubin bayin li kadha, nibainishe mimi, nibainishie mimi. Unataja tena ya alim i'limni bikadha, ewe mjuzi, manake nifundishe mimi kadha, jambo kadha, i'limni kadha. Unataja hiyo jambo hapo sasa. Mwizi kama ni mwizi, nitambulishe mimi. Ya dhahir idhhir li kadha, ewe mwenye kudhihirisha majambo, nidhihirishie mimi kadha wa kadha. Unataja kadha. Ya Allah ya sari'u isri' li kadha, ewe mwenye kuharakisha, basi niharakishie mimi kadha. Unataja. Alafu kisha taja tena mbele unaandika manami, unasema manami, maana yake ya sari'u isri' li kadha, unataja hiyo jambo manami hadha, maana yake katika usingizi wangu huu, katika malalo yangu haya, fi lailati hadhihi ya Allah. Unarejelea hiyo mara 26. Narudia tena, unasema ya khabir ikhbirni an kadha, ya mubin bayin li kadha, ya alim ilimni bikadha, ya dhahir idhhir li kadha, ya Allah ya sari'u isri' li bikadha, manami hadha fi lailati hadha hadhihi ya Allah. Utarudia hivyo hivyo tena mara, yani kipengele hicho hapo utakirudia mara 26. Hapo hutakiwi kuzidisha wala kupunguza katika hiyo idadi. Wakati huo karatasi ile iko mdomoni. Kisha ukishamaliza mara idadi hiyo ya kisha baada ya kumaliza mara hiyo idadi kwa mara 26 hiyo, utasoma swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ayi sigha, kwa lugha yoyote, imradi tu mswalie Mtume mara tatu. Kisha ukishamaliza hapo utaitema sasa na utaitoa katika mdomo ile karatasi. Maana vitendo vyote hivyo umefanya ya kuwa karatasi ile iko mdomoni. Baada ya hapo unafanyaje? Ukishaitema au ukishaitoa, unachotakiwa unatakiwa uiweke katika sikio lako, yani pale unapolala pale chini ya sikio lako la kulia, sio ubavu wa sikio la kushoto, sikio la kulia unailalia. Kisha utatawakal kwa Allah tu, yani mwachie Allah. Wallahi utaona ajabu na kitu hicho au mtu huyo utamuona katika usingizi, amla umeamka, anaweza akaletwa ukamuona live asubuhi, akawa ndio mtu wa kwanza kuonana naye. Asema tara dhalika manaman au ayanan, utamuona katika usingizi au live kabisa, la shaka. Usipomuona usiku wa kwanza, manake usipoona siku ya kwanza, fa in lam tara lailatal ula i'di amaluka fi lailati thania, ukisipomuona basi utarejea siku ya pili yake mpaka ya tatu. Haipiti siku ya tatu isipokuwa utakuwa ni mwenye kumuona. Utafanya kama ulivyofanya siku hii. Ile wa kwanza kabisa, kama utakuwa siku ya kwanza hujamuona, siku ya pili hujamuona, siku ya tatu, maana ile siku ya pili ile wafuku uliyoifanya jana, unachotakiwa utaiunguza na utatengeneza nyingine, utaiunguza katika moto mkubwa. Yaani ukimuona, ukijaliwa kumuona ule wafuku unatakiwa uchome katika moto, na kama hujamuona basi rejelea kufanya siku ya pili mpaka ya tatu, kisha basi usifanye tena, tulia. Ndani ya wiki hiyo hiyo insha Allah taala, ndani ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wiki haipiti, utakuwa ushajaliwa.